Bwana Yesu asifiwe. Leo tarehe 13 ya mwezi wa 5, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba ninayekuletea kipindi hiki, na kama nilivyoahidi jana, leo nataka tufanye hitimisho ya vile vidhibiti 8 ambavyo tumejifunza vya kukusaidia kuwa na udhibiti wa mapato na matumizi yako ili uwe na tija. Na kama nilivyoahidi, utakumbuka tulisema kuna vidhibiti 8 ambavyo tumepitia. Nataka nikuchambulie hivi vidhibiti kupitia ile Wafalme wa Pili. Unakumbuka kidhibiti cha kwanza, mgawanyo wa majukumu tulisema. Kidhibiti cha pili, physical control au udhibiti wa kimwili. Kidhibiti cha tatu, access control au udhibiti wa ufikiaji. Tukajifunza habari ya taratibu za kuandika na kutunza kumbukumbu, documentation, upatanisho wa mara kwa mara au periodic reconciliation, uanzishwaji na ugawaji wa majukumu tulisema ni kidhibiti cha sita, mamlaka ya idhini cha saba, na udhibiti wa masalia kama kidhibiti cha nane ambacho tumekiona kwenye ile Mambo ya Nyakati wa Pili. Sasa nataka nikusomee ile Wafalme wa Pili hatua kwa hatua, sura ya 12, nikikuonyesha hivi vidhibiti ili kuviweka pamoja. Na kila nitakapoona kidhibiti nitakuwa nakiongea, kila nitakapoona kidhibiti nitakuwa nakiongea. Wafalme wa Pili sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 16, case study yetu inasema, Yoashi akawaambia makuhani. Nikasema hapa unaona ofisi mbili, ofisi ya mfalme Yoashi na ofisi ya makuhani. Fedha yote ya vitu vitakatifu iliyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kwa kadri walivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyoletwa kama mtu yeyote aonavyo moyoni mwake kuleta nyumbani mwa Bwana, makuhani na waitwae kila mtu kwa hawa wajuao, na watengeneze palipobomoka nyumbani kila mahali palipoonekana pamebomoka. Unaona vitu kadha wa kadha hapa. Moja, mgawano wa majukumu, segregation of duties. Ofisi ya mfalme iliwaachia ofisi ya makuhani kukusanya fedha iliyokuwa inakuja nyumbani mwa Bwana, ambayo ilikuwa ni ofisi yao na haki yao. Lakini pia unaona mamlaka ya idhini, kwa sababu mfalme ndiye aliwaruhusu makuhani. Kwa hiyo lazima kuwe na authorization and approval controls. Authorization and approval controls au mamlaka ya idhini. Mfalme aliidhinisha makuhani wakusanye. Unaona pia mfalme aliidhinisha watengeneze mabomoko nyumbani kwa Bwana. Nataka niseme jambo jingine hapa, nikwambia nitakuonyesha upande wa chanya na upande hasi wa haya maandiko na hizi controls. Pande chanya unaona hayo mamlaka ya idhini, unaona mgawanyiko wa majukumu ambao ulikuwa unafanyika. Upande hasi ambao unauona ni kwamba mfalme aliidhinisha, mstari ule wa 5, makuhani na waitwae kila mtu kwa mkoa wajuao. Alafu angalia jambo ambalo alikuwa sahihi, nao watengeneze palipobomoka nyumbani kila mahali palipoonekana pamebomoka. Makuhani ndio waliotegemewa watengeneze mabomoko, na haikuwa kazi yao. Hawakuwa wataalamu wa ujenzi, pengine hata kama walikuweko, ofisi yao kubwa ilikuwa ni ya ukuhani, na kwa hiyo wao kukusanya fedha na wao kutengeneza ilikuwa ni kosa la kiufundi. Kwa hiyo lazima kuwe na mgawanyiko wa majukumu. Wao kama ni kukusanya na kuhudumu madhabahuni, itakiwe wajibu wao. Mambo ya mafundi wawaachie mafundi, na wao wakajifanya ni wakusanyaji na mafundi. Matokeo yake ni mstari wa 6, ikawa mwaka lakini ikawa, ukishaona neno lakini limetangulia ujue kuna shida. Lakini ikawa mwaka wa 23 wa mfalme Yoashi, makuhani walikuwa hawajatengeneza mabomoko ya nyumba. Hasingeweza kwa sababu walishindwa kuwa na mgawanyo wa majukumu na walishindwa kwa hiyo kumanage fedha ambao walikuwa wanapata. Miaka 23 hawakuweza. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida kwenye udhibiti wa mapato na matumizi. Walipokea fedha yote na wao walitegemea ndio wajilipe, pengine watengeneze, na hawakufanya hivyo. Angalia mstari wa 7. Ndipo mfalme Yoashi akamwita Yehoyada kuhani na makuhani wengine. Angalia, akawauliza, mbona hamtengenezi mabomoko ya nyumba? Accountability pia unaiona hapa. Unaona uwajibikaji, mamlaka ya idhini unaiona ile control au udhibiti wetu ambao ni mamlaka ya idhini, kwa sababu anawauliza kwa nini hamtengenezi, anataka wawajibike. Akawauliza, lazima aweko mtu ambaye anaweza kuhoji. Hata kwenye ile control yetu ya upatanishi wa mara kwa mara au ya periodic reconciliation, kama mko watu wawili, mmoja awe na mamlaka ya idhini, awe na mamlaka juu ya mwingine ili aweze kuhoji. Angalia pia mamlaka ya idhini, akatoa maagizo, basi sasa msipokee tena fedha kwa hao mwajuao. Akazuia wasipokee, lakini itoeni kwa ajili ya mabomoko ya nyumba.
Kwa hiyo unaona mamlaka ya idhini nayo inatoa maelekezo. Mstari wa 8, nao makuhani wakakubali kwamba wasipokee fedha kwa watu wala wasitengeneze mabomoko ya nyumba. Asante Yesu kwamba walikubali. Angalia mstari wa 9. Lakini Yehoyada kuhani akatwaa kasha. Yehoyada kuhani akatwaa kasha. Ukisoma sura ya 22 na Mambo ya Nyakati ile sura ya 24 utagundua kwamba mfalme ndio aliyeshauri kwamba wachukue kasha. Lakini hapa tunaona kwamba walichukua kasha, alafu angalia, akatoboa tundu katika kifuniko chake, akaliweka karibu na madhabahu upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana, na makuhani waliolinda mlangoni wakatia ndani yake fedha yote iliyotolewa nyumbani mwa Bwana. Mstari wa 9 unatupa mambo kadha wa kadha. Moja, unaona physical controls. Walichukua kasha wakatoboa tundu katika kifuniko, udhibiti wa kimwili ili wasiweze kufikia. Unaona pia access control, udhibiti wa kufikia, udhibiti wa kufikia au kuweka ugumu wa kufikia hiyo fedha. Unaiona pia hapa kwa kutoboa kasha na kuweka tundu, akaliweka, angalia, akaliweka hilo kasha karibu na madhabahu, physical controls, karibu na madhabahu, maana yake litaonekana kirahisi. Angalia na upande alioweka, upande wa kuume mtu aingiapo nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo si tu ionekane kirahisi kwa makuhani, lakini ionekane kirahisi kwa kila anayeingia nyumbani mwa Bwana, maana ni upande wa kuume. Lakini angalia huo upande pia ndipo waliposimama makuhani waliolinda mlangoni, wakatia ndani yake fedha iliyotolewa kwa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo kulikuwa kuna walinzi pia, walinzi physical controls au udhibiti wa kimwili. Walikuweko pia walinzi, pia access control, udhibiti wa ufikiaji, iwe ngumu kwa mtu kwenda tu na kuchukua fedha kama anavyojisikia. Inasema ikawa walipoona, mstari wa 10, ya kuwa fedha nyingi imo kashani, karani wa mfalme akapanda na kuhani mkuu wakaifunga mifuko. Angalia kasha lilivyojaa, waliona fedha imo, kuhani mkuu na karani wa mfalme ndio walioenda wakafunga ile mifuko, wakaihesabu fedha iliyoonekana nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo reconciliation, upatanishi, lakini pia documentation, kuweka kumbukumbu, kwa sababu walikuwa wawili, kama walihesabu walitunza kumbukumbu. Angalia segregation of duty pia, watu wawili, karani wa mfalme, kuhani mkuu, ndio walifanya hiyo kazi. Kwa hiyo unaona segregation of duties au mgawanyo wa majukumu, unaona reconciliation, upatanishi wa mara kwa mara, unaona physical pia controls, na unaona pia access control, kwa sababu wako wawili, mmoja sio rahisi kuchukua kama anavyojisikia kwa sababu mwingine anamwangalia. Lakini unaona pia wakahesabu hiyo fedha ilionekana nyumbani mwa Bwana. Mstari wa 11, na fedha iliyopimwa wakawapa mikononi wale waliofanya kazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna class nyingine ya wafanyakazi, segregation of duties pia, maseremala na nani wenye utaalamu wao wakapewa. Lakini angalia, nataka uone jambo hilo, na fedha iliyopimwa, kama ilipimwa maana yake pia walipewa kwa kuhesabu. Hawakupewa tu, walipewa fedha kwa kuihesabu. Kwa hiyo walipewa fedha kwa kuhesabu kwa kiwango walichotaka, sio fedha yote iliyokusanywa kama makuhani walivyokuwa wanafanya, kwa kupimwa, kwa kuhesabiwa. Wakapewa maseremala na wajenzi waliofanya kazi katika nyumba ya Bwana, na hao waashi na wakata mawe, tena kununua miti na mawe ya kuchongwa ili kuyatengeneza mabomoko ya nyumba ya Bwana, tena kwa gharama zote za kuitengeneza nyumba. Angalia mstari wa 13, lakini havikufanywa kwa nyumba ya Bwana vikombe vya fedha, wala makasi, wala mabakuli, wala panda, wala vyombo vyote, wala nini. Anasema havikufanya. Kwa nini? Kwa hiyo fedha iliyoletwa nyumbani mwa Bwana havikufanywa. Utakumbuka ile Mambo ya Nyakati ambayo tumesoma wa pili sura ya 24, Biblia inasema mstari ule wa 14, nao walipokwisha kuwaleta mbele ya mfalme Yehoyada fedha iliyobaki ikafanya hivi vitu ambapo hapa havikufanywa. Fedha iliyobaki hapa hauioni ikizungumziwa. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa ni kwamba ile fedha ni kama haikukusanywa iliyobaki, na kwa hiyo wakashindwa kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hawakuweza kwa sababu kulikuwa kuna upotevu. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 24 mstari wa 14 utagundua kuna fedha iliyobaki ikaletwa nyumbani kwa Bwana, hivi vitu vikaweza kufanywa. Udhibiti wa masalia unaweza kukusaidia kujua ni wapi una upotevu na wapi urekebishe, alafu ukashangaa vitu ambavyo ulikuwa unaona huwezi kufanya, una fedha ya kufanya hivyo vitu kwa sababu umedhibiti masalia au upungufu ulionao. Mstari wa 14 Biblia inasema hivi, kwa sababu hiyo fedha waliowapa watendakazi wakaitengeneza kwa nyumba ya Bwana. Nataka uone mstari wa 15. Walakini, nimesema ukiona walakini ujue kuna kitu ambacho hakiko sawa au tofauti cha kujifunza. Walakini Angalia, hawakufanya hesabu na hao watu, hawakufanya hesabu na hao watu waliowakabidhi fedha hiyo ili wawape watendakazi, kwa maana kwa kuwa walitenda kwa uaminifu. Kwa hiyo wale watu waliopimiwa fedha ili wawape watendakazi, Biblia inasema baada kuwa ameshawapa, wamewasainisha, hawakufanya hesabu nao. Maana yake hakukuwa na accountability, hakukuwa na ku account for. Kwa nini? Waliwaamini, waliona ni waaminifu. Hii ni udhaifu kwenye controls, kwenye udhibiti. Sisi tunaosoma masomo ya fedha, kuna vitu vitatu vinasababisha upotevu wa fedha au wizi. Kimojawapo ni uaminifu. Trust ni mlango wa upotevu. Kuwe na opportunity, tunasema iweko nafasi ya kufanya upotevu, lakini pia kuwe na hiyo trust kama au pressure au mlango ni opportunity pia hiyo. Umeona, lazima kuwe na opportunity, kuwe na pressure na rationalization. Kwa hiyo opportunity ni moja wapo, ni trust. Uaminifu ni moja wa mlango wa nafasi ya mtu kufanya uharibifu kwa kukusudia au kwa bahati mbaya. Hawa walivyopewa fedha hawakuambia tuambieni mmeitumiaje. Kwa nini? Waliwaamini. Usifanye hilo kosa. Na kumwambia mtu akupe hesabu ya fedha uliyompa haionyeshi ya kwamba haumwamini. Kitaalamu unataka kuwa na uhakika kwamba fedha imetumika vizuri, ni tool ya kuleta efficiency, ya kuleta ufanisi na uongezeko katika kipato chako. Mume wako akikuuliza niambie fedha niliyokuachia matumizi umeitumiaje, usimkasirikie. Usione kama hakuamini. Wengi wanagombana, wanasema ananiambia kwa nini haniamini, kama ameniachia hela ajui mimi wana. It's not about hakuamini, it is about kuwe na accountability, ili kama kuna sehemu umekosea au umeteleza tuweze kurekebishana. Kwa hiyo hakikisha usiseme si hesabu kwa sababu simwamini, hilo ni kosa. Hakikisha unahesabu na kuwepo na mrejesho wa fedha yote ambayo mmepeana, kama ni kwenye familia au kwenye biashara, italeta ufanisi. Lakini angalia mstari wa 16 tena, anasema lakini fedha ya matoleo ya kosa. Umeona, kwa hiyo kuna fedha nyingine inaitwa matoleo ya kosa, na fedha ya matoleo ya dhambi haikuletwa nyumbani mwa Bwana. Hiyo ilikuwa ya makuhani wenyewe. Kwa hiyo angalia katika ule ukusanyaji, japokuwa mfalme alikuwa ameelekeza ukusanyaji ufanyike kanisani, fedha ya makosa ya matoleo ya dhambi, Biblia inasema na ya kosa haikuletwa kanisani kwenye yale makasha, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani wenyewe. Hili nalo ni kosa. Collection point inatakiwa kuwa moja, sehemu ambapo mnakusanya fedha iwe ni moja ya fedha za aina zote kama walivyokuwa wanafanya mwanzoni, alafu kutoka hapo ndio mgawanyo wa fedha ufanyike. Hata kama ni ya makuhani inajulikana, iingie kwenye box la jumla, baadaye wao wapewe mgawanyo wao. Hiyo ndio utaratibu sahihi wa fedha kuhakikisha kwamba unaleta ufanisi kwenye mapato na matumizi yako. Usikubali fedha nyingine ikusanywe kwingine, kwa sababu itatengeneza mianya ya watu hata ambao ni waaminifu kutaka kutumia fedha isivyo. Kama makuhani walitumia fedha isivyo, na watumishi wa Bwana wengine wa kiroho pia tunaweza kutumia fedha isivyo. Kwa hiyo hakikisha fedha yote inakusanywa pamoja. Huu ni uhitimisho wa hizi angalau kanuni 8 za udhibiti wa mapato na matumizi ambazo tumejifunza pitia vipindi vitatu vinne nyuma nafikiri, au vitano nyuma nafikiri. Kama ndio leo mara yako ya kwanza, utapata haya masomo yaliyotangulia, na Mungu akujalie hekima na maarifa ya kuziishi ili uwe na ongezeko kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.